Kwanza leo ni siku muhimu sana kwangu kwa sababu tarehe 2 mwezi wa pili ndio siku yangu ya kuzaliwa. Na leo tarehe 2 mwezi wa pili mkutano mkuu wa TLP umenikubali kunipa nafasi ya kuwaongoza kuwa mwenyekiti wao kwa muda wa miaka 5. Mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu kazi walionipa sio kazi ya kwenda kujifunza. Tunayo kazi ya kuinua TLP ifanane na vyama vya upinzani, iwe na upinzani wa kweli katika nchi hii, ili pale uongozi uliobahatika kuwa na madaraka utakapoyumba tupate nafasi ya kuusaisha uongozi kwa busara na kwa kuzingatia katiba ya chama na katiba ya nchi. Kwa hivyo mimi nawaahidi Watanzania kwa ujumla na wana Tanzania Labour Party kwamba nahitaji watambue kwamba kazi ya kuijenga hii nchi siyo ya chama kimoja wala viwili, ni kazi ya vyama vingi. Na napenda pia kuambia viongozi wa vyama wanaofanya maamuzi kwa lugha ya kusema sisi hatuta, hapana, wataje vyama vyao. Kwa uchaguzi wangu huu naendelea kuwahakikishia wana TLP kwamba hatutafuata mkumbo kwamba kuna mtu kasema hatuingii kwenye uchaguzi na mimi niseme kwa sababu nimepewa hayo madaraka. Hapana, sitawasemea wana TLP mambo ambayo hawajaamua. Na nawatangazia Watanzania kwamba chama cha TLP pengine kitakuwa cha ngapi kutangaza. Sisi uchaguzi ulioko mbele yetu tutaingia kwa maana ya kuhitaji wawakilishi watakaotangaza chama chetu. Kinachotakiwa ni kuchagua wagombea wazuri wenye sifa za kugombea nafasi, lakini pia kuandalia mazingira mazuri, conducive environment ambayo yatawafanya wananchi wawaamini. Kwa hiyo tuna kazi ya kwenda kujenga hiki chama huko mikoani, kuhakikisha kwamba hata wagombea hawataona shida kugombea TLP kwa sababu wanajua wanao watu wa kuwapigia kura. Kwa hiyo kazi yetu ni kujenga hiki chama kitambulike huko kinakokuwa kila mahali, ili tukiweka wagombea wetu wawe ni wagombea ambao ni competent, wana uwezo wa kufanya kazi hiyo na wataaminika na wananchi. Hiki chama hakijawahi kuwa na mgogoro. Hiki chama waliokuwa wanakisumbua ndio walikuwa wanasema ni mgogoro. Tulikuwa na watu ambao hawajui katiba ya chama, kwa hivyo wameingia tu baada ya kuingia kwenye hiki chama, baada ya kuona Mrema amefariki, wakafikiri hiki chama hakina wenyewe. Sasa ule hatuwezi kuita mgogoro, ule ni mambo yalifanyika kutokana na watu walikuwa hawajui katiba ya chama chao, na ndio maana tulikuwa tunawarekebisha kupitia katiba ya chama. Kwa hivyo mimi hawa watu leo mkutano mkuu ambao ni mkutano wa mwisho umewafukuza wanachama. Kwa hiyo wale sio wanachama wetu tena. Sifurahii kuwafukuza kwa sababu mimi nahitaji watu wawemo kwenye chama changu. Lakini baada ya kufukuzwa kwa vikao vya chini, walikuwa na siku 14 za kukata rufaa, hawakufanya hivyo. Kwa hivyo mimi siwezi kusemea vikao. Itakapobidi labda vikao vya chama vitaona wanahitajika, basi tutawaambia wafuate taratibu ambazo ziko kwenye katiba ili tuweze kuwajadili tena na kuwarudisha, kwa sababu katiba yetu ukishamuondoa mtu kurudi lazima aandike barua ya kuomba, na anaomba sio kwa katibu mkuu, anaomba kwa vikao husika. Na hili niliseme vizuri, naomba niliseme vizuri. Unaposema wangeomba siku 14, isingewezekana kwa sababu kwanza hawajui kama kuna siku 14 za kuomba. Haiwezekani. Msajili wa chama anakuambia kwamba mkutano wako ni batili, anarudia tena, kama hujaridhika nenda mahakamani. Wewe bado unasema msajili aangalie vizuri, msajili kadanganywa. Mwenyekiti wa vijana unaita mkutano mkuu. Sasa huo sio mgogoro, ni kutokujua kwa nini unaitwa kiongozi. Na hilo ndio nitawaomba wa viongozi wangu tuwatengenezee katiba nyingi wakajifunze, ili tusigombane kwa sababu ya katiba zetu. Baadaye wataona wanaonewa au hawaonewi.
Nashukuru sana mabibi na mabwana kwa kunipa nafasi hii.
Ni ngumu sana, lakini nitapambana kadri niwezavyo. Tumeteseka kwa muda mrefu kwenye chama hiki cha TLP, nadhani tuna historia. Wakina mama tuliwahi mpaka kusubutu kutetea ruzuku yetu kwenye TLP. Nadhani tulokuwepo wasisi kina mama kasi wanaelewa katika chama hiki. Kwa hiyo kina mama wenzangu wa mikoani, mjue mmepata kiongozi mahiri mwenye kujielewa, na nitajitahidi kuitengeneza TLP iwe ya kisasa ya moto. Kina mama oye! TLP! Kwa hiyo ninawashukuruni sana kwa kunipa hii nafasi hii. Nitajitahidi. Mimi siwezi kuwa mwenyekiti wa makamu mwenyekiti bila kuwa nyie. Kwa hiyo ninahitaji mawazo yenu, ninahitaji fikra zenu, na mimi vile vile ni msikivu. Nitakapokuwa nimekosea naomba kukosolewa. Kwa kusema hayo, ninashukuru sana. Sina mengi ya kusema, najua moyoni mwangu nina furaha sana. Naweza nikaharibu furaha yangu. Asanteni.
Asante sana. Naitwa Sisti Nyahoza, ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Leo hii hapa tuna mkutano mkuu wa TLP ambao wamefuata taratibu zote. Kawaida kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kanuni za usajili na ufuatiliaji wa shughuli za vyama vya siasa za mwaka 2019, chama cha siasa kinapotaka kufanya mkutano mkuu kinapaswa kutoa taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa, ili wakitoa taarifa sisi tujiridhishe huo mkutano wao unaitishwa umefuata utaratibu. Na utaratibu tunaoongelea ni kwamba anayeitisha mkutano ndio yule ambaye kwa mujibu wa katiba ya chama husika anastahili kuitisha mkutano, kwa sababu usipofanya hivyo, vyama vya siasa vina watu aina nyingi. Kuna mwingine anaweza akachukua jukumu sio lake akaitisha mkutano. Kwa hiyo tunajiridhisha, na ndio maana sheria imeweka utaratibu huo. Kwa tumejiridhisha kwenye mkutano ambao unafanyika leo wa TLP tarehe 2 huu mwezi wa pili 2025 kwamba aliyeitisha ni mtu sawa sawa kwa mujibu wa katiba ya TLP. Na sasa hivi mkutano unaendelea, wana ajenda hapa kadhaa, nafikiri nyingine mmeziona. Kulikuwa na mambo yao ya chama ndani, kuna wanachama wanashughulikiana huko, ni mambo ya chama ya ndani, sisi huwa hatuyaingilii, labda kama kuna malalamiko tutafanyia kazi. Lakini wameweka ajenda marekebisho ya katiba ambao pia sheria inasema lazima watuletee kabla, na walituletea kabla. Alafu wana ajenda ya uchaguzi na walituambia kabla kwamba leo wana ajenda ya uchaguzi, kwa na viongozi wao wameshakaa miaka 5 ndio inakwisha mwaka huu, kwa mujibu wa sheria lazima wafanye uchaguzi. Kwa na sisi tuko hapa kuangalia kwamba katiba yao inafuatwa na kanuni zinafuatwa.